Bila shaka leo lawama itakuwa imeisha kwa sababu sio kwa kusumbuliwa, kusimangwa, kusemwa, sio na maneno
Kusemwa.
Kusemwa na kusemwangwa.
mengine, yeah, kwamba RIP
Kusimangwa.
Kusemwa sio kusimangwa.
Round Up na nini.
I don't think kwamba walikuwa wanasimanga bwana.
Huh?
Sasa kila siku wanatupiga vibomu round up ipo wapi, round up ipo wapi?
Hamna, sio kusimanga. RIP Rauna.
Mimi nimepost ile ya birthday ya kuishia birthday, kila mtu mule anauliza mule round up jamani, round up.
Umeona eh? Yeah.
You guys where are you?
Yeah. Well, walau tumerejea kwa mfumo wa sauti. Episode hii tunataka tuzungumze mambo kadhaa. Kwanza tunajua mmetumiss sana na nyinyi pia tumewamiss, na tuseme tu nini ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi ambacho hatukuwa tukisikika hewani, au sio? Na kuonekana, kwa sababu tuliwaacha, tulikuwa tunaonekana. Tulianza hivi ambavyo mnatusikia sasa hivi, alafu baadaye tukaingia tukasikiliza maoni ya wana SNS kwamba nataka tuwaone jamani, tumjue Lord Heri ukoje, Godi ukoje.
Godi, Heri,
Bahati nzuri sasa hivi hakuna mtu ambaye ameiangalia Roundup hajui sura zetu, au sio?
Yes. Kuonekana shida kweli. Yes, ndio.
Kabisa.
Yeah, so guys, karibuni sana. Mimi naitwa Frederick Bundala, Skywalker, Lord Harry. Niambie basi majina yako.
Untouchable Babylon kipusa mzee watoto, kiss to the ladies.
Wakumbushe.
Lady.
Yes, pamoja na Godfrey Rugambwa, au sio?
AKA Fundi Bisho.
Na Baby Sky vile vile, au sio?
Yeah. Yeah, nipo.
So guys, poleni kwanza kwa mashabiki wa Roundup wote ambao kikweli mlikuwa mmetumiss sana.
Mhm.
Najua nyinyi mlichomisi ni kucheka tu, hamna kingine, kwa sababu kama stories zilikuwa zinaendelea kama kawaida, vingi tulikuwa tunavifanya kama kawaida.
No, of course, mno. Hamna lingine.
Najua mlikuwa mmemiss vituko vya Godi, Fundi Bisho pamoja na vya Untouchable, au sio?
Untouchable. Yeah.
So mengi sana yametokea kwa kweli katika kipindi hicho, mabaya mazuri, au sio?
Mno. Mno. Yeah.
Mabaya ni miongoni mwa yaliyosababisha Roundup isisikike.
Yeah.
Katika dunia kuna mitihani mingi, kuna ups and downs, ndio?
Yes.
So miongoni mwa vitu ambavyo vilisababisha Roundup isionekane kwa kipindi chote hicho, kipindi kama cha miezi mitatu sasa hivi, si ndio?
Yeah, almost miezi mitatu.
Ni kwa sababu ya mambo ambayo yametokea, na tumerudi tena kule kule tulikoanzia, kusikia sauti peke yake. I mean, tusingeweza kusema tusubiri mpaka tukae tena katika utayari wa kuanza kuonekana. Nadhani ni vyema zaidi kama tukirudi mkawa mnatusikia kuliko kusema tusubiri mpaka tuwe tayari, si ndio guys? Au nyewe mnaonaje?
Yeah.
Yeah, of course, kabisa kabisa.
Yeah.
Kabisa. Watu wamemiss, yaani kwanza watu jue tu kwamba tupo.
Tupo.
Yaani ukisikia sauti tupo, ingawa tumewarudisha nyuma, najua kuna watu watacomplain, oh tumezoea kuwaona na nini.
Unaona yeah.
Kutuona mtatuona tu, ila uvumilivu wa kutuona na kutokutusikia, sisi wenyewe umetushinda kwa kweli.
Na hapa mjue tu jamani, hapa tumehama kutoka Maka kwenda Madina. Tumehama. Ni Madina. Hata Yesu mwenyewe alihama kutoka Jerusalem kwenda Bethlehem. Kwa hiyo hata sisi tumehama kidogo. Kwa hiyo mnatuvumilia.
Yeah.
Yeah.
Na tunashukuru sana paka kwa kutuvumilia muda huu.
Au sio? Kwa hiyo poleni sana. Yalitokea mambo ya kidunia ambayo yametufanya turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo yalikuwa nje ya uwezo wetu, ndio maana hukuwa unaiona Roundup.
Yaliyokuwa nje ya uwezo wetu.
Lakini tumefikiria, tumeona kuliko kuwanyima kabisa burudani ambayo mmeizoea, ni bora turudi katika mfumo wa sauti ambao ndio tulianza nao. Na sasa hivi is better kwa sababu tayari sura za hawa ndugu zangu wote mnazijua,
Yeah.
Wakisikia sauti tunajua huyo bwana huyo untouchable.
Wajua
Untouchable.
au sio?
Mzee wa Totos.
Wewe mtoto kisses to the
the kiss to the ladies.
Yes, kwa hiyo sasa hivi Roundup imerejea kwa mfumo wa sauti, typical podcast, kwa sababu podcast na Watanzania bwana wanapenda sana kuona, lakini kwa navyowajua wa Marekani ama nchi zilizoendelea, podcast ambayo ni sauti peke yake ni vipindi ambavyo vina umaarufu sana.
lady.
Ni kama unavyosikiliza radio, si ndio?
Yeah.
Watu wamezoea kusikiliza radio bila hata kuona sura za watu na they enjoy.
Tena kuna kama sio wawili, watatu, wanne hivi walikuwa wanasema yani mkirudi hata kwa sauti, kwanza sauti ina raha yake, unaweza ukawa unaendelea kufanya kazi nyingine lakini unasikiliza kile, lakini kama ni video lazima umeangalia, ukitoka tu basi okay.
Yeah. Yes. Yeah. Uone. Yeah.
Kwa hiyo wale wakupona kama mimi naunguza mboga na
Sijui nini nini.
Watu unguza
Ya, ana
unagonga earphone zako sikioni,
basi.
unaweka simu yako kwenye nani?
unamsikiza Fundi Bisho hapo anapomwaga mambo yake.
Yeah.
Kwa hiyo tumerejea tena.
Round Up imerejea lakini ikiwa na watu wanne peke yake. Mwanzoni hapa katikati tulikuwa na Dr. Chachu, lakini kutokana na sababu ambazo pia zimekuwa na athari kwa SNS hauwezi kuwa naye, hatutakuwa naye tena na hautomsikia. Hapo
Yeah.
Na tupo naye.
mtazoea.
Na tupo naye.
Hatutokuwa naye tena.
Yeah.
But to make it clear, maana mtu anasema anarudi lini?
Labda kesho atauliza
Tupo naye.
Nini hakuna,
maswali ya sure.
Yeah.
hatutakuwa naye tena.
Tena.
Yes,
Na tupo naye tena.
Yeah, hizo ndio moja ya sababu zilizofanya tusimame.
au sio?
Yes, moja wapo ya.
Yeah.
Ni mazito kidogo yaliyotokea hayo, kidogo tunayaacha private.
Yes.
Au sio? So maisha yalikuwaje jamani? Tuseme labda mimi kwa upande wangu nianze kujipendelea kipindi hicho ambapo Round Up haikuwa hewani. Kwa kweli sometimes nilikuwa nakosa usingizi kwa sababu nimeanza na kusema kwamba kusimangwa, na kweli nilikuwa nasimangwa kweli kweli. Kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao ukiweka tu story RIP Round Up.
RIP Round Up. Huyo.
Ila siku hizi ameacha, lakini yaani huyo ni mtu ambaye alikuwa na hasira kwamba hawa hivi Round Up hivi ndio kutukomoa ama ni nini?
Yaani mtu anakwambia.
Ama ni vipi?
Lakini hatukuwa tunaokomoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najisikia vibaya. Na leo kuna story moja tumeweka, kuna mmoja hapa akasema vizuri, lakini akasema lakini tunataka Round Up, tumewamiss Lord Harry na Fundi Bisho jamani, si nini nini. Mimi najua kwa jinsi guys, kwa jinsi ambavyo labda niwaambie nyie, sababu mimi comments zote naziona kwa system ambayo tunayo sisi.
Yeah.
Kwa kweli watakao isikia Round Up, wanaoisikiza Round Up sasa hivi, najua wanasherehekea jinsi ambavyo walikuwa wamewamiss nyie, kwa sababu Baby Sky alikuonekana kwenye Women Matters kama kawaida.
Yes. Kwa hiyo walikuwa wanamuona kwa upande mwingine wa sarafu.
Yeah. Alishatukimbia.
Nini?
Women Matters
Unaona?
Umeanza.
ikaingia mtaani kidogo.
Sasa hivi kweli Baby Sky ndo kafanya Round Up isionekane.
Kuna mtu aliniambia je, hey, kuna mtu mmoja aliniambia hey, kumbe Baby Sky nilikuwa namuonaga tu Women Matters, nimemuona akiwa mtaani.
Jamani.
Kumbe mfupi. Nikamwambia sawa, kumbe ulizania urefu, ngapi urefu na sauti vitu vile tofauti. Kwa hiyo hivyo ndio, kwa hiyo Baby Sky walikuwa wanaendelea kumuona.
Walikuwa wanaendelea
Mimi na yeye na Untouchable ndio ambao tulikuwa tumemisika mno mno.
na kikweli ndugu zangu watu walikuwa wamemiss sana. Mlikuwa mnaziona lakini hizo pia message.
Yaani nakwambia je hapa
DM vipi?
Yani kila comment, kila tunachoweka comment zipo jamani.
sasa hivi yani sure. Lazima mtu atapita atakuuliza round up.
Round Up vipi? Wengine wanakuja DM kabisa. Round Up vipi?
Round up vipi?
Round Up vipi? Mimi lakini wengi wao nimewajibu.
Nimemisika leo hapa leo ni round up kibao.
Wengi wao tumewajibu kwamba jamani, kutokana na sababu ambazo tuko na technical problem ambayo sasa hivi kwa kweli ndio tunajitahidi kuisolve.
Okay.
Tumerudi, tunashukuru kwa uvumilivu wenu kwa sababu hamna
Yeah.
Na suni zangu leo nazitendea haki. Maana leo kwenye page ya pale chini kila mtu suni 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 suni.
Soon. Mimi nilikuwa nimewaahidi kwamba itakuwa ni Oktoba na nafurahi kwamba tumeweza kutimiza. Leo si
Yeah.
ya umetimiza wa Oktoba.
tupo mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 10.
Exactly.
Kwa hiyo tuko on time. So maisha yangu kwa upande wangu yalikuwa hivyo, nilikuwa nimewamiss sana hizo ups and downs ambazo kidogo zilikuwa zime challenge SNS. Nashukuru sana wale ambao wamekuwa pamoja na sisi katika kipindi hicho chote. Bahati nzuri ni kwamba hakuna kilichobadilika ama kilichopotea kwa upande wa content. Tumekuwa tukiwapa content kama kawaida na wamekuwa wakisupport vile vile. Lakini pia tuwashukuru sana wana Round Up sasa wenyewe kwenye ile group walifanya mambo makubwa sana ambayo walimfanyia Baby Sky kwenye birthday yake, ambayo zawadi ambayo wamempa ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho imeweza kusaidia sisi kupata kifaa muhimu sana kwa ajili ya hapa hizi sauti unazozisikia sasa hivi.
Baby Sky. Yeah. Kwa ajili ya
Hicho ni muhimu sana kuitaja.
Hiyo ni familia ya Round Up.
Hebu mwenyewe aseme jinsi ambavyo walivyomsaidia.
Nilisema mwanzo na nitarudia kusema na nitazidi na nitaendelea kusema kwamba you guys, familia ya Round Up are the best family ambayo kwa kweli nimebarikiwa kuipata. Na kitu ambacho kinanipa faraja na furaha zaidi ni kuona ambapo ndani ya group, ndani ya family ya Round Up tayari watu wameanza kuwa ndugu.
Yeah.
Can you imagine?
yeah.
Tayari watu wameanza kuwa ndugu. Jana nilikuwa nimeenda sehemu hapa Dar es Salaam, nilienda kukutana na shabiki yangu mmoja hivi. Bahati nzuri na Untouchable alikuwa maeneo ya kule, kwa hiyo nikawa nimewasiliana naye. Na nafika pale nakutana na mwenyeji wangu, namkuta mtu mwingine ambaye sikutegemea kabisa kama nitamkuta pale. Unaona, Lilian au aka Clee amesafiri kutoka Arusha. Alivyosikia Baby Sky anaenda Jumamosi, anaenda Kijichi, amesafiri toka Arusha ili mradi tu aje muone Baby Sky.
What a love.
What a love.
Baby Sky aliniambia utakuja utuambie reaction ilikuwaje.
Yeah.
Hebu tusimulie Clee alivyomuona Baby Sky.
Kiukweli mimi mwenyewe kwanza nilishangaa, maana ule upendo ambao hamna. Maana hamna, kwa sababu yule mtu mimi mwenyewe alinipigia simu akaniambia niko Arusha. Mimi najua yuko Arusha. Ni mmoja wa mashabiki wetu mkubwa sana wa Round Up.
Sana sana sana.
Kwa hiyo Baby Sky alivyokuwa ananipigia simu, shemeji, tunakutana sehemu fulani, mimi niko sehemu fulani na mtu fulani, na mmoja wa mashabiki wa Round Up akawa anakutana naye. Kwa hiyo bahati nzuri sana mimi nafika pale nashangaa naye namkuta yule nani, na alikuwa Arusha.
Na ukijua yuko Arusha.
I say, yani yule dada yani kaja mradi tu alale siku moja tu.
Moja. Amefika juzi saa 7 usiku ya kuamkia jana hiyo.
Aonani na Baby Sky tu.
Unaona?
Alafu apindue.
Yani afa pindua.
Apindue.
Leo asubuhi kashapindua.
Amepindua leo alfajiri.
Okay.
Na kesho Jumatatu anaingia kazini.
Bwana, katika watu wanawake bwana wanapendana. Mtu anasema sijui mchawi mwanamke ni mwanamke.
Tujenge picha alivyomuona Baby Sky yule.
Hakuwepo huyu, hakufika.
Hakuwepo.
Mimi niko bado sijafika hapo.
Ah, okay. Labda wewe tuambie.
Aliyemuona, kamwite kaka kama yupo. Aliyemuona ambaye nilikuwa naye, nilikuwa nimeenda na mwanangu, actually it was Anjo.
Bundala.
It was like yani kama ni kuwatoa
Kami alikuwepo pia.
yeah, alikuwepo mwanangu.
Mmoja yeye.
Ilikuwa ni kama vile tumetoka na watoto at least watembee waangalie na nini na nini nje kidogo ya mji waone na nini na nini.
Yeah.
Lakini reaction ambayo yani sikutegemea eti baada ya kuniona.
Baada ya kukuona.
Hebu njoo, mwanangu alikuwa shahidi, hebu aongee.
Aje kama atoe ushahidi.
Eti alifanya baada ya nani ya nani Auntie Lilian kuniona alifanyaje?
Alifanyaje?
Oh my God. Oh my God.
Yaani aliona kama sio ameona kitu gani yani.
Akaanza kulia.
Akaanza kulia.
Yeah, alikuwa na she was so emotional, machozi yanamlengalenga, aamini alikuwa na sweti mikono, yani umeona eh?
Maki ameshakusikia muda mrefu.
Yani alikuwa haamini kama hivi kweli leo yani Baby Sky amenihug, amenifanya, yani it was so lovely. Yani sikutegemea kabisa yani.
Yaani nyinyi mnajichukulia poa, lakini kuna watu jinsi wanavyokuchukulia ni tofauti, nafikiri
Yeah.
Usichukulie poa kwa kweli.
Sure kabisa yani.
Kwa hiyo Clea amefanikiwa kumuona Baby Sky na family, umeturudi kwenye ile familia ambayo kikweli imekuwa kama ndugu na wameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa ajili yako.
Yeah. Yeah, na wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Yani kwanza sikutegemea. Yani sikutegemea kabisa yani, na siku zote waga naichukulia kama yani ni kama ndugu zangu. Ni kama yani ni marafiki na ndugu ambao hatujazaliwa tumbo moja, lakini wanasemaga kwamba ndugu yako anaweza asiwe close yani kivile, lakini mtu baki
Kama mtu baki.
Yeah.
anaweza akawa ndugu yako more than ndugu yako wa damu.
Au sio?
Kwa hiyo hicho mimi ninakiamini kwa asilimia kubwa kutokana na kwa sababu ninaishi hayo maisha sasa hivi.
Okay.
Yani ninauishi ule uwepo wa mashabiki, ninauishi ule upendo wa mashabiki zangu. So kwa walichokifanya kwenye birthday yangu, yani imagine, yani watu wanajitolea hivyo, wanakufanyia surprise, mtu anazama mfukoni mwake, anakufanyia imagine.
Yaani mimi nilikuwa nikiingia kwenye group mule, kwa sababu Eli ndo alikuwa mweka hazina. Kila nikiingia zile figures zilikuwa zinabadilika. Nikaona kama mtoto, yani kwa discuss na Eli anasema hivi watu ndo wana power, yani wao wenyewe kwanza walikuwa out of plan. Walivyokuwa wamepanga kidogo kukifanya, yani wenyewe walikuwa shocked, wenyewe tu kama familia walikuwa shocked. Maana kile nikiangalia naona sifuri inabadilika, huku panajaa sifuri inabadilika. Hawa watu jamani, watu wana love.
Jamaa kwa panaona mimi natia tiki tu afu zile figures zilivyokuwa zinabadilika.
Eli yani mpaka nikaona naona kama Eli anajazia tu pale, lakini as exist yani.
Mimi natia tiki tu.
Yani I say acha kabisa, watu wana love yani.
Sasa siku sasa ndo alikuja mwakilishi wao Alan, Mr. Alan, siku ile, siku ya ka surprise kadogo tu, yani sehemu tumeandaa tukutane, wanikabidhi kile ambacho wameandaa. I was shocked. Yani kwanza nilikuwa najikaza kulia. You know how emotional I am. Kwa hiyo nilikuwa najikaza, nikasema mtu mzima nisije nikaibika hapa mbele za watu.
Ukaibika mbele za watoto.
Umeona eh?
Kwa hiyo uko unaogopa kutoa boko.
Nilikuwa naogopa.
Mbele ya watoto.
Ungetoa boko tu.
Sasa akilia yeye afu wengine inakuwaje?
Eti nilikuwa naogopa kutoa boko. Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nijikaze hapa, maana watu wataanza kushangaa, kwani huyu dada analia ana matatizo gani?
Kwa kweli walitisha sana.
Lakini kwa mlichokifanya Alafu nakuja kupewa surprise ya kilichokuwa kimekusanywa. I say I was shocked.
Yeah.
Kwa kweli nilishangaa kwa jinsi watu ambavyo wana upendo wa hali ya juu, especially familia yangu ya Round Up.
It was the best
That's
Shout out.
present.
why do you remember ambapo walinitoa kwenye group au yani nilikuwa sijui nilikuwa huyu alikuwa ana nani?
Yeah.
Yani nilikuwa sina, yani sina raha, ni kwa sababu ni group ambalo linanipa furaha.
Anacheka muda wote huyu. Ukiona tu anacheka ujue yuko kwenye group la Round Up.
Shout out sana group Round Up.
Usubwada kama wote.
Sasa by the way, kuna watu, kuna maombi yasema inabidi tuongeze members wapya.
Wametisha sana.
So kama wewe bado hujajiunga na group la Round Up, Lord Heri, hebu waambie namba na moja kwa moja. No, process ni kukutumia namba wewe, sio?
Yeah, process wao. Mimi
Mpaka nimesahau.
Process ile ile.
ngoja naomba niweke process kwa sababu process Mr.
Hujasahau. Mwenyewe anakumbuka.
Admin mimi ndo kama kawaida yangu.
Lazima utume namba na picha ndio utaratibu.
Namba na picha ndio hiyo ndio priority ya nani ya sheria za kuingia kwenye group la Round Up.
Yeah. Mhm.
Unatuma namba yako na picha yako kwenye namba ya kwa wale ambao wako nje, wako nchini, anza na +255 688 79 71 21.
+255
Kwa Kiswahili sisi hatujui Kiingereza.
Hiyo kwa iko nimeongea Kikristo, sasa naongea nani Kiswahili
Mm.
Kindengereko.
Kindengereko kwamba kwa 255 ukianza na jumlisha 688 79 71 21. Lord Ega Untouchable admin, tuma pale picha yako na jina lako ulipo, kama
Ndio mambo mengine yanaendelea.
mambo mengine endelea.
Kama utatuma namba bila picha, ndugu yangu ungwi.
Hadi.
Haya, nimeshasema mimi, Baby Sky kashasema, Godfrey Rugambwa. Kipindi hiki tulichokuwa off
Kipindi hiki kwa kweli kwanza yani Round Up it's my team, lakini kiukweli niliwamisi sana. Yaani tulikuwa tunaonana tunawaona tu Instagram. Kama Baby Sky nimeshazoea kila nani kipindi chake cha nani cha nini Women Matters.
Women Matters.
Kwa hiyo nilikuwa namuona sana. Yaani nisiwafiche, sisi ni familia, lakini hawa watu wawili Sky na mimi nilikuwa nawaona kama mnavyowaona nyinyi.
Yeah.
Lakini kwa sababu hiki kipindi cha Round Up ndio kilikuwa kinatukutanisha, yani kila weekend tunaonana naye. Kwa hiyo nilikuwa Baby Sky nilikuwa namuona, Sky namuona vingine nasikia sauti bila unaona, na ubize wangu mimi nilikuwa kwa bize, na mimi baada ya Round Up yale kusogea, na mimi nikasemaje, hebu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kufanya.
Bila kusahau ubize wako.
Yeah.
Unajua maisha bana yako tofauti sana. Nilikuwa najaribu kwa hivi nikiamua kukaa nje ya mtandao maisha yanakuwaje? Maana sasa hivi tumekuwa tunaendeshwa na mitandao.
Yeah.
Mtu yuko laza akose hela ya kula lakini asikose hela ya bando.
Yeah.
Sasa mimi niliamua tu toka nilivyoisha mwezi wa, nilifanya makusudi, sio kwamba simu yangu ilihakiwa au ilifanyeje, toka mwezi wa 7 nilipumzika kuposti tu nione.
Ulifanya makusudi? Ulipumzika kuposti tu. Lakini kuingia kama kawaida.
Kuangalia anaingia anaangalia anaojiri, lakini kuposti maana sinakuwa na kihelehele ukiona picha una hamu, yani kama unawashwa kuiposti.
Okay. Yeah.
Unajua kwenye picha
Yeah.
Vidole vinawasha tu wewe.
vidole kwamba ipo, yani tukio hili.
Nipo.
Imagine katika kipindi chote hiki nimekuwa safarini mpaka washikaji wananiuliza ofisi, sasa mwanangu uko safarini, watu tulikuwa tunajua. Yani kuna watu walikuwa wananitafuta wanasemaje, yani God umemzoea kumuona WhatsApp,
Umeposti jana,
Kwa sababu tangu July.
wamuona huku. Yani kuna watu hawanioni lakini wanajua sasa God yuko sehemu fulani. Sasa watu wanashindwa, hawanioni kwenye status, hawanioni Instagram, hawanioni Facebook, wanajua huyu mtu yuko wapi.
Yeah.
Lakini niliamua tu kukaa nione hivi nikikaa nje ya mtandao hivi nisipoposti kitu hivi inakuwaje? Ingawa watu wengine wao bana, basi hata mwezi wa 10 urudi na nini, nitaka nione tu experience hiyo inakuwaje.
Yeah.
Na kwa kweli
manake nani post yako ya mwisho Instagram Julai 30.
30. Kwa hiyo miezi miwili mimi nilikuwa sijaposti kitu chochote, lakini kwa naangalia yanayoendelea nafanyeje, nikaamua
Eh bana, naomba tuweke hii rekodi. Maana kichuma kinavyopenda kuposti vitu.
yani ndio watu walikuwa na imagine kwamba nilikuwa napenda kuposti kitu, lakini nilikuwa tu nataka nione hivi maisha bila hivyo inakuwaje. Ila nimeweza kukaa kwenye miezi miwili bila kuposti kitu kingine, lakini siwezi kuto kuingia kabisa.
Yanawezekana? Miezi 6 utaweza.
Yani niseme kama yani ni uninstall Instagram.
Hiyo weza. Hiyo ngumu
Hiyo ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naingia na comment na nini, lakini pia na kama familia yangu kwa kweli nilimisi.
Ah.
Baby Sky nilikuwa nakuangalia tu Women Matters pale, ukitoa vicheko vyako hasa baki uko unacheka. Wakati mwingine kuna watu mlikuwa mnawaalika pale wanachekesha, kuna yule daktari anaonyoa upara yule alikuwa akitoa ya kwake yale ya michupi yani.
Dr. Mramzi.
Yani wanacheka mpaka sasa kipindi chenyewe kinakuwa tena kifai. Sasa ikafika stage nikawa nikimuona yule, hata kabla sijaanza kusikiliza nikimuona sura yake tu naanza kucheka. Kwa hiyo Baby Sky nikawa namuona, Sky namuona, lakini niliamua tu kwamba hiyo miezi miwili niangalie kwamba inakuwaje, na nikatoka na nikaamua kurudi.
Na je, ukiambiwa ukae miezi 6?
Kwa miezi 6.
Miezi 6.
Kuna mtu hapa Ananiambia, mwanangu miezi miwili hiyo mingi. Mimi siwezi hiyo miezi miwili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia na comment, naangalia na ujili kwa sababu mimi mtu wa habari.
Yaani hiyo miezi sita hata kuingia usiingie.
Kwa hiyo lazima kuposti. Kutoingia siku moja naumwa.
Hivi.
Siku moja sio ndio miezi 6, siku moja. Kwa hiyo kuingia nilikuwa naingia, naangalia na ujili. Hii nchi sasa hivi ilivyokaa imekaa vibaya, usipite siku moja Instagram.
Hujaona unapitwa na vingi.
Wewe uwezi.
Unapitwa.
Anapitwa siku moja. Yaani kwanza hata mimi simu yangu haikati bando.
Kama mwaka vile.
Maana ikikatwa tu ukitoka masaa mawili ukirudi unakuta huko matukio yashabadilika, watu washatoa maboko ya kila aina. Kwa hiyo kuposti ni kwa siposti. Lakini kuingia ni kwa naangalia kila kinachoendelea.
Maboko.
Hiyo lazima.
Ina double two one.
Sasa kama kuanzia asubuhi mpaka leo tu ziara ya mheshimiwa tu, tayari kuna matukio ya kufa mtu. Sasa wewe uingie saizi jioni, toka asubuhi mheshimiwa kaanza.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe ushapitwa huko mbali. Kwa hiyo nilikuwa nimesema kwamba mimi siposti, lakini nilikuwa naangalia yanayojiri na sasa hivi sasa nimerudi rasmi. Wale walikuwa wananihitaji nitaposti mpaka waombe po.
Okay. Haya, Lord Harry, vipi kipindi hicho cha miezi mitatu?
Nimejaa tele.
Miwili.
Mitatu bana.
Mitatu, miwili mimi kutoweka.
Mitatu.
Tulikuwa tunazungumzia miwili mimi kutoweka.
Mitatu.
Mitatu.
Mimi kweli bwana, hiki kipindi ndio iko kipindi cha maboko tu. Maana tulikuwa tunatoa maboko tu. Lakini katika kipindi hiki kikweli shout out kwanza kwenye group la Round Up ambapo ambao walikuwa wanatumia, lakini most tulikuwa tumetengeneza kama connection fulani ambayo kwamba
Walitumiss. Tulikuwa nao.
Yeah.
mara kwa mara nikopo tunapeana tuna chat, tunapiga story, tunapeana update, lakini kama vile vile, lakini kama zile lawama tu za kila saa kwamba round up lini, round up lini, round up lini, round up lini, nazo ziko da zinakera ile mbaya ile, ndio unasema da jamani, vumilieni, vumilieni, vumilieni.
Chati, tunapiga story, hapo. Yeah.
Leo kama asena mwana abebejiwe leo kama kawaida.
Na yeah.
Kukauka kwa maharage ndio kuiva kwake, leo ndio yameiva hapa.
Au sio?
Sawa sawa.
Ulikuwa unataka kuongezea kitu?
Yeah, nilikuwa nataka kuongezea kitu na kitu kikubwa zaidi ambacho kinanifurahisha mimi kama president, kama walivyozoea kuniita kwenye group.
Please da.
Presida.
Hey, presida.
President.
Of course you still our president.
Kitu ambacho kinanifurahisha ni upendo walionao. Hivi unajua wamekuwa marafiki mpaka kiasi kwamba wamekuwa ndugu. Lilian amekuja hapa Dar. Huyu ambaye jana tumeenda kuonana naye ametoka Arusha amekuja Dar, lakini amefikia kwa mtu ambaye kwenye grupu wamekutana,
No. Ndio mwenyeji wake.
Okay.
ndo mwenyeji wake.
Yeah.
Unaona eh? So hicho kitu kimenifurahisha sana sana na nimeona nikiseme kwamba group limewafanya na hata yani hata ukiingia kwenye group hata wanavochat nini is like kama yani umeona eh?
Utafikiri wameonana wengine yani.
Is, yani kama vile wameona, yani kwa hiyo wamekuwa connected, wamekuwa kitu kimoja, wanachat, wanacheka, wanini. Hicho kitu kinanifurahisha sana na kunipa faraja sana mimi kama mimi, kwa sababu kama president mimi nina upendo sana, nina moyo, yani nina umoyo wa upendo.
Kama president.
Kwa hiyo ninavyoona yani kile kitu kinafanyika kwa watu wengine pia ninapata faraja na amani, nasema yeah, this is the family I want. Unaona, ni familia ambayo ni group ambalo sio tu group kama group. Yani hiyo, yani hivyo ni group, lakini group yani is more than, yeah, is a family.
It's more than a group, it's a family.
Yani limekuwa group na pia limekuja pamoja, limekuwa kama familia. So ni kitu ambacho kinanipa faraja na ninasema ninawapenda sana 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 familia yangu ya Round Up.
Okay, sasa kinachofuata sasa hivi, of course tuwakumbushe tena kwamba Roundup is back, lakini imerejea katika mfumo wa sauti. Hopefully mtazoea na tutaenda sawa mpaka pale ambapo utakapojaliwa tena kuenda katika studio, basi itakuwa inapendeza.
Yeah.
Lakini sasa nataka tutoe tamko la kila mmoja. Ukiachilia mbali kuugua, kupata matatizo na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kumkwamisha mtu asiwepo katika Roundup kila Jumapili, ambayo ndio siku ambayo tuna rekodi. By the way, ile video ilikuwa tumebadilisha ratiba kidogo, lakini tumerudi katika ile ya kurekodi kila Jumapili.
Yeah.
Mimi wasiwasi wangu ni Godi hapa, tumuulize, will you make it na kuhakikisha kwamba wana Roundup unawapa raha zile ambazo unawapa? Maana huyu mwenzetu siku hizi amekuwa busy kama mkuu wa mkoa.
Mimi naona ni zaidi ya mkuu wa mkoa.
Kama mkuu wa mkoa.
Bwana Godi, ratiba zako vipi bwana?
Yaani ratiba zangu mimi bwana, wana round up kwanza mnisikize. Mimi kwanza by yani professional yangu ni technician, alafu pia ni mtumishi wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi wote ni mashahidi Wa serikali tuliokuwa nayo ya awamu ya watano. Najua kila mmoja, juzi Mpoki alitoa picha akaeka picha ya mheshimiwa pale. Akasema zungukeni lakini kichuma ndo kiboko. Kwa hiyo nyinyi wote ni mashahidi wa serikali hii ya awamu ya tano ilivyokuwa na balaa. Sasa hii round up lazima ifanyike. Kwa hiyo hiki kipindi cha miezi mitatu imetoka, nimekuwa nikisafiri sana katika kukamilisha miradi ya mheshimiwa. Maana mheshimiwa ukifanya mchezo unaweza ukashangaa hata nguvu ya kukaa kwenye round up unakuwa huna.
Una kabisa.
Maana anaweza akakutumbua kama sasa umeamua kukaa kwenye round up, sasa kaa huko kwenye round up.
Okay.
Kwa hiyo zimetokea hizo purukushani kwa sababu tu nyinyi mnajua serikali hii na ilivyo. Kwa hiyo inatokea na kimbia kimbia, lakini kwa safari bahati nzuri nikisafiri hata nikitoka mjini, yani nikitoka nimezidi siku 5 7 narudi, siku 5 7 narudi. Kwa hiyo safari hii hapa katikati nilikuwa nimesafiri sana, lakini kwa sasa hivi nikitoka nitatoka siku 2 3 nitarudi.
Okay. Kwa hiyo walau Jumapili tutakuwa pamoja.
Sio kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwepo Jumapili, nitakuwepo.
Nataka niongezee hapo.
Maana round up bila Godi bana hainogi.
Asijisaulishe
Asijisaulishe.
asijisaulishe kuwa yeye pia ndo sababu ya sisi kunani, kwa sababu bila wewe
Kuchelewa.
Yeah, of course, kabisa kabisa.
hatuwezi. Yeah.
Jamani, mimi nipo, nitakuwepo na nitajitahidi katika ratiba zangu. Maana mimi nikiomba bwana natoka nje ya mji siku 5 natoka, lakini mimi najua mwenyewe nitakavyokuwa nimefiksi. Uzuri hata nchi yenyewe sijajaliwa kutoka nje ya nchi actually.
Maana kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo watu walikuwa wanasema aya, angekuwepo Lord Heri hapa, angekuwepo Godi hapa, tungecheka mpaka basi.
Nikitoka nimetoka Zanzibar tu. Yani mimi mwenyewe nikawa namwambia untouchable, naambiaje, yani ile tukio tungekuwa kwenye kipaza. Yani kuna matukio ushubwada kibao ulikuwa umetupita.
Yaani
Lakini sasa hivi mtafly na roho
Au sio?
review ingekuwa vizuri sana.
yenu. Mtafly na roho yenu.
Na review.
Mtafly roho yenu. Mtafly na roho yenu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, niwahakikishie hilo kabisa ya.
Okay. Au sio? So asante sana mwana SNS, na wewe shabiki wa Roundup ambaye tumekuwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni maelezo mafupi ya kwa nini tumechelewa kurejea kwenye Roundup. Bila shaka utakuwa nasi. Sasa tunapata break fupi and then we'll be back kwa ajili ya ushubwada ambao tumeukusanyia weekend hii.
Tumewaandalia ushubwada.
Yeah, maana ushubwada kama kawaida upo.